Habari ya asubuhi watu wa Mungu. Hamjambo watakatifu na wote mnaonisikiza katika Swahili Channel. Asante kwa siku ya leo tena kujiunga na mimi katika channel hii ili kuweza kusikiliza mausia inayotokana na channel hii. Naitwa ama najulikana kama Dr. Wilson Tayo, ni mtume katika mwili wa Kristo, ni mhubiri na niko hapa sehemu za Mombasa, Kenya. Nawakaribisha katika ibada zetu ambazo ziko katika mji huu wa Mombasa. Kanisa letu linaitwa Kingdom Champion Ministry hapa, na tunaweka madhabahu mengine sasa katika magharibi mwa Kenya. Mungu awabariki na Mungu awafanikishe wale mnaonitazama hapa. Mungu awape kibali na neema isiyo ya kawaida. Leo nataka kuzungumzia kuhusu muhimu wa dhabihu, muhimu wa dhabihu ama umuhimu wa kafara. Nyinyi mnaita kafara. Kafara ni sadaka ambayo ni ya kuchinja, ndiyo mnaita kafara, lakini si kwamba kafara kwamba ni jina la waganga ama miungu. Hapana. Hata Mungu alimtoa Yesu kama kafara, akatolewa hapa kama mnyama aliyechinjwa. Maandiko yanasema alionekana kondoo aliyechinjwa, na kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Sasa umuhimu wenye nataka kuongea habari zake ni sadaka ya dhabihu. Dhabihu ni sadaka ambayo inabadilisha mambo mengi. Mtu anapoitoa dhabihu mbele zake Mungu, inabadilisha sana mambo mengi. Na katika watu wengi ambao nimewaona wametumia katika maeneo za vita, unaweza kutumia dhabihu. Unapigwa vita sana na hujui utafanya nini. Unafanya maombi ya kusali na kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Na uso wa Mungu kama umeokoka hautafutwi. Uso wa Mungu unatafutwa kama wewe hauko ndani ya Mungu. Maandiko yanasema tunaishi katika uwepo wake. Sasa mtu ambaye tunaishi uweponi mwake, twautafutaje uso wake tena? Tuko katika uso wake tayari, tushaupata. Ndio maana tuko katika uwepo wake. Tunaelewa maandiko kimakosa, that's why mara nyingi tunatumia maneno yasiyofaa. Hatutafuti uso wa Mungu kama tuko na yeye na tunaishi ndani yake. Sasa katika hali ya kutafuta kutoa dhabihu mbele zake Bwana, katika hali za vita unaweza tumia dhabihu. Nimeona wengi waliotumia dhabihu katika maeneo hayo waligeuzwa na vita vikawa wao wakawa washindi. Watu wengi wamepata matatizo katika maeneo za ndoa, wametoa dhabihu na wamepata ushindi. Watu wengine wamekuwa na matatizo kwa watoto wao, watoto wao hawafanyi vizuri katika mitihani au katika masomo, lakini wanapojitolea kupanda dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu kwa nia ya kwamba Mungu aweze kusaidia mabadiliko katika maeneo, basi Mungu amekuwa akiingilia. Lakini nataka uelewe ya kwamba si kwamba unapotoa dhabihu ile ndiyo inasababisha kwamba unamhonga Mungu ndiye aweze kukusaidia. Hapana. Ni taratibu ya kufikia kanuni iliyowekwa katika masuala ya kiroho. Kuna wengi wamekuwa na matatizo ya kibiashara. Unapata mtu ana matatizo ya kibiashara, biashara haiendi, anajaribu hili na lile, hakuna kitu kinafanyika. Na anaposimama na kuanza kutoa dhabihu zinazomgharimu, basi unakuta kwamba maeneo yale anapata kibali, biashara zake zinaanza kufunguka. Kuna wengi wamekuwa na magumu katika masuala ya magonjwa.
Lakini wanaposimama na kujitolea katika dhabihu kwa madhabahu ya Bwana, unakuta kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kulituma neno lake na kuponya magonjwa yote ama maishani mwao, matatizo yaliyokuwa yanawasumbua. Na kuna mambo mengi mengi ya kifedha ambayo saa zingine yanakuwa magumu sana. Hata katika kikazi unakuta mtu ametafuta kazi kwa muda mrefu, lakini anapoanza kusimama na dhabihu zake kwa madhabahu, unakuta malango yake ya kazi inafunguliwa. Sasa kwa generally ama kwa ujumla, wewe ambao unanisikiliza, nataka nikueleze kwamba si kwamba dhabihu ni sadaka ya kumhonga Mungu ili akusaidie. Dhabihu ni mojawapo ya sadaka za taratibu zilizowekwa katika masuala ya kiroho. Sadaka za Mungu ziko mbalimbali. Kuna sadaka na dhabihu za aina mbalimbali ambazo zinaweza kutolewa. Lakini aina ya sadaka dhabihu inapotolewa katika masuala yale nimekutajia, inafanya ulimwengu wa kiroho unachanganyikiwa wa mapepo, wanapata kuyumbishwa kwa sababu ya kujitolea kwako. Inawezekana dhabihu yako si pesa tu. Inawezekana dhabihu yako ulitoa shamba kwa kanisa lijengwe mahali. Umeona watu wa Mungu wakitabika mahali watabudia, alafu ukaamua ukatoa shamba ili waabudie pale. Hiyo ni dhabihu ulitoa. Unaweza kuamua, wengine wanatoa magari yao. Unakuta kama kuna wakati mmoja nilikuwa na mkutano wa crusade katika mji wa Busia. Kafanya crusade pale na no, pole, haikuwa crusade, ilikuwa revival kwa kanisa fulani lialikwa na viongozi wale waliosimama, wahubiri wameunganika. Sasa nikaenda kufanya revival katika kanisa mji ule. Sasa lile gari nilikuwa natumia linanipeleka hoteli, linanirudisha, liliharibika kabla ibada zangu zijaisha. Mbunge moja katika maeneo yale alikuwa ametoa gari, akatoa gari linisaidia mpaka nimalize mkutano. Sasa wakati wa kumaliza siku ya Jumapili nikaanza kuomba na nikasema nataka nimbariki huyu mwenye alitoa gari lake niweze kusaidia. Nikaambiwa ni mgonjwa kabisa. Kuambiwa alitoa tu neno akakubali. Ni mwanamume mbunge wa zamani, ana wake watatu, alikuwa amelazwa na hakuwa amelazwa hospitalini, alikuwa amelazwa nyumbani, yani hawezi, na anapangiwa vile atapelekwa India. Na sasa baada ya ibada ile mchana nikaomba ruhusa niende mpaka kwake kama yuko. Nikapelekwa kwake. Nikiingia kwake nilipata ni mgonjwa kabisa. Lakini huduma niliyomfanyia pale ya maombi, Mungu alimrejeshea uhai, Mungu alimrejeshea afya, na yule ndugu akarudi salama. Na mimi naamini ya kwamba Bwana alisikia na akaanza kumhudumia yule mtu kwa sababu ya kule kujitolea, chombo chake kikawa kinatumika kama dhabihu. Unaona, wakati ambapo Petro alikuwa ameng'ang'ana usiku wote hakupata kitu. Kitu ya kwanza Yesu alimuuliza, hakumuuliza kumbariki. Alimuuliza, unaweza kunipatia chombo chako niweze kutumia? Ni kwanza ujitoe kama dhabihu kwake Mungu. Ujitoe kama dhabihu, utoe nafasi yako kama dhabihu, utoe sacrifice zako. Hapo ni sadaka inayo engage, inayounganisha mwanadamu na Mungu kuanza safari ya kutatua mambo ambayo yalikuwa ni makubwa, yalikuwa ni magumu, yasiyowezekana. Kwa wacheni kuona kwamba wahubiri wanataka hela zenu. Naomba Mungu akusaidie upate madhabahu ya kweli, upate roho wa Mungu kwa madhabahu yale atakaye kuongoza kwenye kweli, anayekudhamini, anayetamani uone maisha mema hapa duniani na pia ushinde vita vya maisha ya fukara na umaskini na dhambi, na pia anakuombea Mtumishi wa Mungu ambaye ataongozwa, uombewe upate kibali na nafasi katika ufalme wa mbinguni. Naomba Mungu akujalie upate madhabahu aina ile. Dhabihu zako ni za muhimu. Watu hawatoi dhabihu wakati wana shida tu. Watu wanatoa sacrifice kwa kazi ya Mungu iweze kuendelea. Watu wanatoa manyumba, watu wanatoa, wanauza manyumba, wanapeana kina nani katika Maagano Mapya walichanga. Agano Jipya, Matendo ya Mitume, maandiko yanasema Anania na Safira mkewe waliuza shamba ili wapeane hela kwa kanisa. Unaelewa? Sasa ni vitu vilikuwepo na ni vitu vipo. Dhabihu ni sadaka zenye zina nguvu. Mungu katika Mwanzo 8 ukisoma 21 pale 22 anaondoa laana. Anaondoa laana ambaye alikuwa ameiweka katika dunia baada ya kuharibu ulimwengu wa kwanza na gharika ya maji. Maandiko yanasema Noa akatoka katika safina, na alipotoka akampatia Mungu dhabihu za kuteketeza za wanyama walio safi. Jambo lile likafanya moyo wa Mungu, yale maneno ambayo Mungu alikuwa amekusudia, amelaani ardhi na amelaani wanadamu, akaitoa. Akasema sasa sitaharibu tena mwanadamu kwa gharika ya maji. Na akaweka hata upinde wa mvua kama ishara, manake mwanadamu ni muoga. Na Bwana akasema nitaweka hiyo ili wakiona wasiogope, maana itakuwa ni ishara ya agano langu nimewapatia. Punde ardhi ama nchi dumupo, kutakuwa na kupanda na kuvuna, kutakuwa na kupanda na kuvuna. Punde ardhi dumupo, watu watapanda na watu watavuna, sitaharibu. Hiyo iligeuza moyo wa Mungu, ilikuwa ni sadaka ya dhabihu iliyotolewa na mtu wa Mungu anaitwa Noa. Abraham wakati aliitishwa sadaka ya kuteketeza ya mwanawe, alikuwa mtiifu na akaamua kwenda kutoa hiyo dhabihu. Anaenda kutoa hiyo dhabihu, wakati anaenda kutii na kutoa hiyo dhabihu, Mungu akamwonyesha kwamba hafurahii sadaka za wanadamu kuteketezwa ndiyo mwanadamu afaulu. Ikabidi Mungu ampatie mwanakondoo. Ukiona watu wanakuitisha sadaka za wanadamu, marafiki zako, wazazi wako, mkeo, mtoto wako, ati ndio uweze kufaulu kifedha, wachana na hiyo. Hiyo ni ushetani, hiyo ni ushirikina, hiyo ni ufreemason, hiyo ni udevo, na hiyo itakupeleka jehanamu na utaenjoy maisha yako hapa duniani. Hela ni uwe nazo na uwe mbarikiwa na Mungu na hizo hela, na unaweza ishi na afya yako nzuri na ufurahi na marafiki zako na watu wako, na mtukuze Mungu, mfanyie kazi ya Mungu na ifaulu. Na mwisho uwe salama na Mungu aliyekupatia hiyo kibali. Maana maandiko yanasema baraka za Bwana hutajirisha, nazo hazileti huzuni. Ukiona unakuwa na mahela mengi lakini uweze kusaidia watu wa damu, umepewa masharti. Umepewa masharti, maana hakuna utajiri unaokuja bila masharti. Na masharti ya adui huwa ni ya kutisha. Masharti ya adui ni mabaya. Masharti ya mashetani na mapepo na maroho machafu ni masharti ya kuumiza. Nenda kalale na mtu wazimu ndio upate utajiri. Na ukishaupata kuna masharti, na hiyo sadaka unapoitoa kuna kipindi inaisha. Unaenda tena unaambiwa ufanye kitu kingine. Naambiwa kalale na mamako mzazi ili uweze kupata utajiri. Masharti yasiyofaa. Sana sana mambo ya shetani ni yale ya kudunisha mwanadamu na kuaibisha. Masharti yao mengi ni ya kuaibisha. Unafika ya kwamba unafuata hiyo na unafika mahali huwezi fuata tena. Inakubidi wewe mwenyewe uondoke duniani kabla wakati wako. Sasa kuvumilia ndani ya Mungu na kufata kanuni za Mungu ili uweze kuwa na afya nzuri duniani na kulindwa na Mungu wa mbingu na nchi aliyekupatia nafasi ya kuishi, aliyekuumba, na kufuata taratibu zake za kufanikiwa ni bora. Ni bora. Maana baraka za Bwana haziaibishi. Baraka za Bwana hazina majuto.
Na utakula pamoja na watoto wako, pamoja na wazazi wako na marafiki zako na watu wako, na afya yako itakuwepo, na utalindwa na huyo Mungu, na atakutetea usiku na mchana, na atakupa maisha marefu tena yaliyo ya faida, na mwisho duniani utaingia mbinguni na amani, na utapata kibali cha kuingia, maana umemtumikia. Ayubu 36 mstari wa 11, wakitii na kunitumikia watarithi siku zao kwa ufanisi na miaka yao kwa furaha. They shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Watu wa Mungu, nataka niwaambie ufanisi upo, lakini tufanye bidii kuelewa gharama ambazo tunatakana kujitoa nazo kwa amri za Kristo na mbinu ambazo zinaweza kutusaidia katika Kristo, ambazo zinakubalika na Mungu na zinakubalika katika anga ya kiroho. Na wewe nataka kuambia watu wengi hawaelewi hizi vitu. Ukifundisha wengine wanakuambia hii inaelekea kwa mashetani. Ukatoa dhabihu yako kama mnyama, kama kondoo ama mbuzi ama ng'ombe, ati hiyo inaenda, ati hiyo ni mashetani. Ati Mungu ni mambo tu mengine, lakini kuhusu wanyama ati si Mungu. Ati hiyo ni kwa mashetani. Ati damu ya Yesu inatosha kwa madhabahu yale. Kwa hivyo huwezi kutoa mnyama awe sadaka kwa madhabahu ya Mungu. Huwezi kutoa mbuzi, huwezi kutoa kondoo, huwezi kutoa ng'ombe kama sadaka. Ati ukitoa dhabihu hiyo, ati unaambiwa ati hii ni kwa mashetani. Ati mashetani ndio yanakunywa damu za nini? Za wanyama na nini na nini. Kwani Mungu anakunywanga damu ya Yesu? Wewe unayeniambia kwamba damu ya Yesu ndio ilitengeneza hiyo madhabahu, hiyo damu ya Yesu ndio Mungu alikunywa, ndio akakubali hiyo madhabahu. Watu wa Mungu, msidunishe na upumbavu wa watu wengi. Ukiwa umeshakosa kujua, unajua mambo ya Mungu yana mfumbuzi mwingi sana. Unaweza kutoa sadaka zako kwa mashetani, unaweza kutoa sadaka zako kwa Mungu. Inategemea unaabudu nani. Sasa katika njia ya Mungu kuna kufaulu. Dhabihu zina uwezo, zina nguvu. Dhabihu za fedha watu wanajitolea. Ukitoa sadaka katika madhabahu ya kugeuza maisha yako, Mungu anasikia kama kafara, sacrifice. Unaitoa kama dhabihu kwa madhabahu, inageuza. Vita vingi ambao mnapitia ni kwa sababu hamjajitolea. Dhabihu unaweza kujitolea kwa maombi sana na kufunga sana, lakini hauna kitu ya kuweka kwa madhabahu ili ugeuze alama yako ya maisha. Kila mmoja aliyeumbwa duniani ana nyota yake ya kufanikiwa, lakini lazima ufanye bidii uweze kuelewa vile utaisababisha hiyo nyota iweze kuinua. Wacha niwachie hapa, maana nina mengi ya kuzungumza, lakini ninajua kwamba kuelewa kwa watu wengi hawachukui muda sana kusikiza video hizi ninapofundisha. Lakini nataka nikueleze ya kwamba Kristo aliyafanya yote kwa ajili ya mwanadamu kufanikiwa, kwa ajili ya mwanadamu kuinuka, kwa ajili ya mwanadamu kufaulu mbinguni na kufaulu kwa mambo ya dunia na masuala ya pesa na afya. Kristo Yesu aliyafanya yote, lakini pamoja na yote ambao Kristo aliyafanya, ilibaki mpira upande wetu, vile sisi tutagundua maarifa yanayofanya kazi katika huyo Kristo, katika huyo Kristo aliyoyafanya yote. Alifanya sehemu yake na akaweka madhabahu. Sasa kila mtu anapigania kwa hiyo madhabahu kuona atainuka namna gani kwa mbinu za maarifa ya neno la Mungu na hekima ya Mungu inayotokana na maandiko haya chini ya Roho huyu anayeongoza. So itakusaidia pakubwa, itakuinua pakubwa, itakupa kibali pakubwa. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa kama unapitia hali yoyote, jaribu kuidentify madhabahu. Kama unapitia hali yoyote, jaribu kugundua tu madhabahu ambao unaweza kuweka sacrifice zako, unaweza kutolea maombi yako, dhabihu zako, utakuja kuona mabadiliko makubwa. Lazima kuwe na roho itakayokusaidia kuinuka. Sacrifice ina nguvu. Watu walitoa dhabihu na mambo iligeuka. Watu walitoa dhabihu Na masuala ya maisha yaligeuka. Watu walitoa dhabihu na nyumba zao zilipona. Watu walitoa dhabihu maisha yao, hata wahubiri walitolea madhabahu zao madhabihu ili kuinuka. Usipotolea madhabahu na kufanya kujenga yale madhabahu yawe na uwezo na hodari, hayawezi kuinuka. Mungu akufanikishe, Mungu akubariki, Mungu akupe neema na kupatie kibali na ushindi upatikane kwako wewe ambao unanitazama. Asante, tukutane kwa video ingine. Mungu akubariki.